Vipi? Ni kazi nzuri. Mimi mliponichagua niliona kwamba nisimame kwenye nafasi ya kuwatumikia wananchi. Mlinipa imani kubwa kwa kunichagua kuwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini, na mimi nikasema nimekubali jina la kuwa Mkogoti.
Nitakayoifanya ni kuiteketeza Chadema katika mji wetu wa Tarime. Kweli si kweli?
Mkogoti manake ni mtoto wa mwisho, lakini maana ya Mkogoti ni mtu ambaye anaishi na wazazi wake na kuwahudumia.
Wale wanasema kwamba nguvu yao iko Tarime, hapa hawarambi kitu.
Tarime oye! Niseme nisiseme? Watu wote wanahama wanaacha kwenye familia kuitongo unakotama kuitongo na Mkogoti. Usekana hivyo more. Ndio maana nilipopewa jina la Mkogoti nikasema nimekubali kuwa Mkogoti wa Tarime. Na Mkogoti maana yake ni kwamba ni mtu ambaye haangalii maisha yake, anaangalia na maisha ya wazazi. Ndio maana ndugu zangu wana Tarime, nilipokuwa nimekaa nikatafakari, nilienda kwenye hospitali yetu ya Bomani, nikapita kwenye zahanati zetu, nikapita kwenye vituo vyetu vya afya, nikaona vitanda ambavyo wagonjwa wanalalia na namna ambavyo watu walikuwa wanaenda kupata vipimo kwenye hospitali ya Rorya. Nikasema Tarime ndio imezaa Rorya. Sitakubali, narudia, sitakubali watu watoke hapa waende kutibiwa Rorya. Niseme nisiseme? Nikaangalia passport hapa nimepewa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, passport ya diplomatic. Nikasema haiwezekani, nina passport ya diplomatic alafu watu wangu
Walale watibiwe vifaa kwa pesa sahihi. Nikapanda ndege kwenda
Sweden. Nilipoenda Sweden
nikawaambia, jamani, angalia watu wangu wa Tarime hawana vifaa tiba, angalia vitanda, angalia
mashuka, wakasema mbunge wa Tarime, Mkogoti wa Tarime, tunakupa vifaa. Vile vifaa vikaja mpaka bandarini, nikavileta mpaka hapa. Mlipokea mkupokea? Wangapi wanasema walipokea vifaa tiba? Leo hii ninapozungumza, ndugu zangu, ukienda Magena, ukilazwa kwenye kitanda utakuta kimeandikwa Michael KEMBAKI. Ukienda pale hospitali ya Bomani, ukilazwa kwenye kitanda kimeandikwa Michael KEMBAKI. Uongo kweli? Uongo kweli? Hiyo ndio tafsiri halisi ya Mkogoti. Naomba ndugu zangu, muniamini, sina nafasi ya kujiangalia mwenyewe, ninaangalia maslahi ya wanatarime mlionipa imani. CCM oye! Na ndio maana napita kwenye mitaa hadi mitaa. Ndio maana nilipoenda pale Rebu nikaona akina mama wanavyoungua jua pale, wanaungua jua toka asubuhi mpaka jioni, hawana vyamvuli. Nikasema hapa akina mama hawa, kwa sababu mimi nikiwa mtoto nilikuwa nauza ndizi hapo na mama yangu. Nikasema akina mama hawa lazima niwape miamvuli ili wajikinge jua wanapofanya biashara, wafanye biashara katika mazingira mazuri. Na hiyo ndio tafsiri ya jina Mkogoti. Mkogoti oye! Mkogoti oye! Niseme nisiseme? Kila kata, ukienda kwenye kata yako utaona mkono ambao nimeshirikiana pamoja na madiwani kuhakikisha kwamba shule zinajengwa, hospitali zinajengwa, barabara zinalimwa. Lakini niseme kikubwa sana, wakati tunaingia madarakani, ndugu zangu, tulikuwa na barabara zenye kilomita 4 za lami, lakini leo ninapozungumza tunazo kilomita 14 za lami. Tumpigie rais wetu makofi tafadhali. Wakati tunaingia madarakani tulikuwa barabara nyingi hazijazibika, hazijazibuliwa. Leo ninapozungumza barabara 68 zimezibuliwa katika mji wetu wa Tarime na barabara 40 zimejengwa katika kiwango cha lami. Hii ni kazi nzuri inayofanywa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia wewe! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wakati ambapo mwaka 2015 16 mlikuwa mjui nini maana ya mfuko wa jimbo. Mimi kwa sababu sijiangalii, ni Mkogoti, tafsiri halisi ya Mkogoti. Nilipopata mfuko wa jimbo nikasema mfuko huu wa jimbo lazima wafikie walengwa. Nikasema lazima tuondoe tatizo la madawati katika mji wetu. Mpaka sasa tumetengeneza zaidi ya madawati 1000. Makofi tafadhali. Na kwa Sasa tuna upungufu mdogo sana wa madawati, na mwaka huu tunaenda kukamilisha tatizo la madawati katika shule zetu. Hii ndiyo tafsiri halisi ya Mkogoti. Mkogoti oye! Mkogoti oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Walisema soko halitajengwa. Nilipofika Dodoma, kazi kubwa niliyofanya ni kuhakikisha kwamba ninaenda Wizara ya Fedha na kumpigia kelele rais wetu, tunataka soko, tunataka soko, tunataka soko. Wale waliokuwa wanasema soko halitajengwa, ukigeuka magharibi utaona soko limejengwa. Limejengwa, lijajengwa? Wito wangu sasa, mwenyekiti wa halmashauri, hakikisha vibanda hivyo vya soko vigawiwe kwa haki, lakini wale ambao walikuwa wanafanya biashara, walikuwa na vibanda katika soko hilo, wapewe kipaumbele kwanza. Niseme nisiseme? Maji safi na salama ambayo utakuwa unalala, ukiamka tu unaenda kuoga, hamna haja ya kubeba ndoo. Unaenda tu unafungula namna hii unaoga, chorrrr. Mwambie jirani yako chorrrr. Na maji yanayotoka juu na juu yanakuja vizuri. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameidhinisha zaidi ya milioni 144 kwa ajili ya kuleta maji katika wilaya yetu ya Tarime. Wakati nimeenda bungeni, wilaya ya Tarime ilikuwa imeondolewa katika orodha ya wale ambao watapata maji ya miji 28. Lakini wakati nimeenda, wakati wa kujaza kamati ambayo natakiwa niingie, unachagua kamati tatu. Mimi ya kwanza nikasema kilimo, mifugo na maji. Ya pili kilimo, mifugo na maji. Ya tatu kilimo, mifugo na maji. Lengo nilikuwa nalenga maji yaje Tarime. Maji yamekuja yajaja? Makofi tafadhali. Kazi imefanyika na mimi sina shaka kabisa na wanatarime. Enzi zile za wanatarime kuangalia mtu anayeongea na kupiga jazba na kujipiga kifua imeshapitwa na wakati. Sasa hivi wanatarime tunahitaji huduma isogee karibu na sisi. Wanatarime tunataka watoto wetu wapate elimu nzuri. Wanatarime tunataka tutembee katika barabara nzuri. Wanatarime tunataka tupate huduma nzuri ya afya. Wanatarime tunataka tupate huduma nzuri ya afya. CCM oye! Na vitu hivi vimesogea karibu na sisi siku hadi siku. Kweli si kweli?
Ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama wilaya, kwa faida tu tumefanya kazi kubwa sana kwa siku kadhaa hizo mlizotupatia nafasi. Miradi mingi imetekelezeka. Tukienda sekta ya afya, tuna milioni 900 ukarabati wa hospitali yetu ya wilaya ya halmashauri ya mji hapa Tarime. Hizo fedha tumezipata baada ya kuwa tumepata vifaa tiba kutoka kwa Mheshimiwa Kembaki bilioni 1 na milioni 200.
Kutoka kata ya Rebu, na kwa kuwa tuko nyuma ya muda, naomba sasa tuwai.
Lakini pia tunayo zahanati na kituo cha afya kizuri sana cha Magena, kinafanya kazi kubwa sana, milioni 200 OPD, lakini pia milioni 150 kwa ajili ya vifaa tiba. Tunayo ambulance pale ya kisasa kabisa. Tuna kituo cha afya pale Kibumai milioni 500 kwa Mheshimiwa Ngamia. Nataka nikuthibitishie kwamba waheshimiwa madiwani hawa tulionao pamoja na wabunge na madiwani viti maalum, tumefanya kazi kubwa sana na tunafanya kazi kwa ushirikiano. Naomba nikupe tu mfano wa kata moja, kata ya Turwa. Pale kuna maji ya kilomita 11 plumbing system, maji ya milioni
Kuta nchi yetu COVID ndio imetoka, lakini mama ameiongoza sasa hivi, miradi inasogea, barabara zinalimwa, majengo yanajengwa, shule zinajengwa. Hebu mpe mama makofi. Wana Tarime, nilisimama hapa Tarime kwenye uwanja ule ambao umejengwa soko ukiwa mtupu, nikawaambia tupeni CCM kura, tutawajengea soko. Mkatupa Kembaki, ametafuta pesa, soko limejengwa.
Kutoka kata ya Rebu, na kwa kuwa tuko nyuma ya muda, naomba sasa tuwai.
Tukawaambia tupeni Kembaki tuwajengee mashule. Mashule yanajengwa toka chini mpaka juu. Mmeona haya au sio, ndugu zangu? Mimi Ngicho, naitwa Ngicho Marwa Daudi.
Nawapenda wana.
Tukapambana, tukapambana, tukapambana mpaka leo tunao wabunge na madiwani wote. Chama cha Mapinduzi kikaona ni bora nikisaidie kwenye kitengo kingine, na nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wa sekretarieti na halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kuniteua kwa katibu wazazi wilaya ya Iringa mjini. Ombi langu kwenu Wanatarime, CCM imefanya mambo mengi katika wilaya yetu. CCM imetelekeza mambo mengi katika wilaya yetu. CCM imetuambia mambo mengi katika wilaya yetu. Niwaombe uchaguzi huu wa serikali za mitaa ikiwapendeza, mwarudishe wenye viti wote wa serikali za mitaa wa Chama cha Mapinduzi.